Yes, ni siku nyingine tena tulivu kabisa, siku ambayo mimi na wewe tunakutana kwenye hii hapa inaitwa The Big Thing Next kutoka hapa hapa Infotv TZ. Lakini leo tukichungulia sakata la wananchi wa mtaa wa Makoka, kata ya Makuburi, ndani ya wilaya ya Ubungo kufunga ofisi wakituhumu kutotendewa haki na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo. Lakini kabla sijakudondoshea hii, nikukumbushe kulike na kucomment video zetu, lakini itakuwa vizuri kabisa ukisubscribe Infotv TZ now. Back in business ni kwamba wananchi wa mtaa wa Makoka leo wamefunga ofisi ya serikali ya mtaa huo wakitaka uongozi wa wilaya ya Ubungo uweze kufika na kufanya mkutano na wao ili watoe kero zao ambazo kimsingi hazifanyiwi kazi na uongozi wa serikali ya mtaa ambao wao wameuweka madarakani, hasa hasa akiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Emmanuel Akio. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Baada ya mvutano hapa na pale, ofisi ikafungwa, na hawa ni baadhi tu ya wananchi ambao wameongea kile ambacho walichokuwa nacho baada ya tukio hilo zima la kufungwa kwa ofisi ya serikali ya mtaa wa Makoka.
Mimi naitwa Richardson Nyamson, ni mkazi wa Makoka. Sawa, ni kero ya kwanza kuhusu takataka.
Ndio.
Watu wamekerekwa na takataka. Mwenyekiti, tulikuwa kuna vikao kama viwili kuzungumzia kuhusu takataka, na watu walijitolea kuleta kampuni zao, ila mwenyekiti alikash akasema kwamba mimi nitafuatilia. Kwa hiyo yeye agenda kila siku nitafuatilia, nitafuatilia. Na swala la pili kuhusu mambo ya barabara, kuna hela vitengo. Hela vitengo utasikia wale jamaa wametoa milioni 20. Sasa tuelewi, tutamuuliza mwenyekiti anapiga cheka. Kwa hiyo leo wananchi wameamua kwamba kila siku na mpaka kikao yeye anachomoa anaahirisha. Kwa hiyo leo tumeamua tufunge ili tujue kwamba kama tuangalie hatima mbele kwamba atakapokuja mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa yoyote yule.
Sasa wewe kama mkazi wa Makoka unafikiri labda kufunga ofisi ndio itatatua matatizo yenu yote?
Labda wakubwa wakisikia ndo watakuja na mheshimiwa.
Yes, basi hayo ndio yaliyojiri leo huko mtaani Makoka. Wananchi wamekasirika, wamekerekwa, wakaamua kufunga ofisi ya serikali ya mtaa. Lengo ni kushinikiza uongozi wa wilaya ya Ubungo uweze kufika mtaani hapo na kuwasikiliza wananchi wana malalamiko gani, wana kero gani kwa uongozi wa serikali ya mtaa, hususan huyo mwenyekiti wao Mzee Emmanuel Akio. Je, wakifika pale viongozi wa wilaya kuna kipi kitafanyika? Juhudi za wananchi zitazaa matunda? Mimi na wewe hatujui. Basi tukutane next time hapa hapa kwenye The Big Thing Next ya Infotv TZ. Mimi naitwa Kim Solaga, Dumelashupaza kwa swaga zaidi. Tukutane wakati mwingine.